E bwana, baada ya dabi timu zimerejea sasa FA, na huku FA na kwenyewe ni kwa moto vile vile. Niko na msemaji wa B19 ambaye anatarajiwa kwenda kucheza na Simba Sports Club. Habari yako msemaji?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Felix Makota.
Felix Makota, msemaji wa B19.
Naam.
Mnaendeleaje huko Kigamboni?
Si tupo safi kabisa, tupo vizuri, tupo kamili gado. Nina naam.
Mnatamba?
Tupo vizuri. Tupo vizuri. Sasa ndo kipindi chetu. Tupo kipindi chetu, na nasema kipindi chetu kwa sababu tunataka tuitumie fursa hii.
Natumia fursa.
Tutumie fursa, na fursa tunaitumia vizuri.
Kwani fursa ni ipi kwanza?
So fursa ni kucheza na timu kubwa.
Oh.
Kucheza timu kubwa, timu ya championship, kucheza na timu ya ligi kuu. Of course timu zote 16 za championship, hiyo kwao ni fursa. Na bahati nzuri imedondoka kwa watu wanaopenda fursa. Naam, na sisi tupo vizuri kuitumikia kuitumia fursa.
Kuitumia.
Naam.
Lakini bwana, wametoka huko sio haba, umeona walikuwa wa moto kweli kweli.
Naam, ni kweli sio haba, lakini na sisi hiyo sio haba ndio tunaitaka. Tunaitaka kwa sababu of course Simba kwa mabadiliko yao walioyafanya, ilikuwa kila mtu anayehisi timu itakuwaje. Itakuwaje hasa kwa timu ngumu kama ya Yanga, kila mtu alikuwa anakisia wanaiendea vipi mechi. Sisi kwetu imekuwa fursa pia kuiangalia ile mechi ili kujua tunaenda kupambana nao vipi siku ya Jumamosi.
Okay. Na mmejipanga kwenda kupambana nao kwa namna gani?
Naam. Kiuhalisia tumejipanga kupambana nao kinguvu sana kwa sababu of course tunajua, tunatambua Simba ni timu kubwa, ni timu kubwa hapa Tanzania, ni timu ambayo ina exposure kubwa Afrika. Sisi ni timu changa of course, ndo kwa mara ya kwanza tunashiriki championship, lakini tumejipanga vizuri kuja kuishangaza Tanzania na Afrika kwa ujumla. Maisha tunayoishi B19 ni maisha ya kiligi kuu, japokuwa tupo championship. Hivyo tunawaambia Simba wajipange. Wajipange kwa sababu tumedhamiria. Na kwa nini nimesema fursa mwanzo? Nimesema fursa kwa sababu hizi timu kubwa unapokutana nazo ndo kipindi cha kujitangaza. Tunajua wengi yawezekana walikuwa watufuatilii B19 ni timu ya namna gani. Sasa hivi tupo kamili kwenda kuitangaza B19 ni timu ya namna gani. Naam.
Ulisema mnaishi maisha kama ya ligi kuu, hamuishi kama ile kichampionship. Nataka uniambie, ukisema mnaishi maisha kiligi kuu ni kwa namna gani?
Ya ligi kuu kwa sababu tunajua cha kwanza, tunajua mpira ni pesa. Na ukiwa ligi kuu of course ni lazima uwekeze ili uweze kucompete na timu kubwa. Sisi tumeiangalia hilo namna na tumewekeza pesa. Na kama ukiangalia wakati tunaanza ligi ya championship tulikuwa down, lakini bahati nzuri management yetu imekaa vizuri na wameweza kuichambua timu ukitumia na ripoti ya mwalimu. Tumekaa tumeona bora tuweke pesa, na sasa ukiangalia timu mwanzo tulikuwa mkiani, lakini sasa hivi timu inapanda. Tunapoongea sasa hivi ni nafasi ya 13, na tunawaambia tu hiyo nafasi ni ya mpito tu. Kwa usajili tuliofanya na mabadiliko ya benchi la ufundi tunaenda kufanya makubwa.
Msemaji, unataka kusema usajili mliofanya unaweza kwenda kusimama toe to toe na Simba?
Sahihi kabisa, na mifano ipo mingi. Bahati nzuri ninavyoongea mifano ipo mingi kwenye soka. Tunajua huko nyuma Simba ilikutana na timu za level hizi kwa vipindi vitatu kama sio vinne, na tunaona kabisa ilidondoka. Hivyo na sisi tunaitumia hiyo fursa. Tunajua mpira wa sasa hivi ni mpira wa wazi. Mwenye kujipanga vizuri na mwenye maandalizi mazuri, dakika 90 ndo zinaenda kuamua. Haijalishi timu ina nafasi gani, timu ina ubora gani, ina wachezaji wa namna gani, ila timu iliyojipanga vizuri, iliyowekeza vizuri na kuyashika yale yote walimu wanaoyafundisha, tunaamini kabisa tunaenda kuishangaza Simba Sports Club.
Nikurudishe nyuma kidogo, siku ambayo mmepangwa ya kwamba mnaenda kukutana na Simba kwenye michuano hii, hii taarifa mlipokeaje?
Kiuhalisia niseme tu tungekuwa tuna muonekano wa ile siku. Bahati nzuri management kwa ujumla, nikiwepo na mimi semaji, tulikaa kuangalia draw inavyofanyika. Kiukweli tulipokea vizuri sana. Tulipokea vizuri kwa sababu tulihitaji. Na kwa uhalisia timu nyingi za championship naamini zilikuwa zina uhitaji huu wa kukutana na timu kubwa. Ni kuambia fursa, nairudia tena fursa kwa sababu pia hii imekaa kibiashara zaidi. Tunaamini timu yetu sasa inaenda kufungua mipaka ya kibiashara, kwa sababu tunaamini tukiitumia vizuri hii fursa tunaenda kujulikana rasmi kwa Tanzania B19 ni timu ya namna gani, lakini pia tutakaribisha na wawekezaji.
Kwa soka tutakaolionyesha, kwa mchezo tutakaoonyesha, lakini pia na ushindi tutakaoupata, wawekezaji wataijua B19 ni timu ya aina gani.
Hamkuhofia kusema bwana, sasa tunaenda kukutana na Giant Simba, mbona kama safari yetu imeshakuwa ngumu?
No, soka alipo hivyo duniani kote, soka alipo hivyo. Ukichukulia timu kubwa na ukaiogopa, ujue kabisa ni kweli unaenda kwenye hiyo mechi ukiwa underdog na underdog utafungwa. Lakini sisi tunaamini ni underdog kwa Simba, lakini kwa sababu modern football yule anayejipanga ndio anayepata matokeo. Tunaamini kwa mipango yetu, of course tunaiheshimu Simba. Simba ni timu kubwa na ina experiences player, ina international player. Najua wamejipanga kwa sasa, timu ina mabadiliko makubwa. Ukiangalia kwa maingizo mapya haya waliofanya dirisha dogo, of course ina wachezaji wazuri na tunaamini wataenda kutuonyesha mpira safi, lakini kwa sababu hii modern football ni anayejipanga anaenda kupata matokeo. Tunaamini kwa mipango yetu na maandalizi bora ya management pamoja na benchi la ufundi tunaenda kupata matokeo. Lakini pia hilo halitoshi, management yetu imekaa vizuri na kulitafakari hii mechi kwa upana, na imejitafakari katika njia gani? Inajua kabisa soka ni pesa, soka ni pesa, hivyo wachezaji pia ni vyema wakapata bonus kubwa katika mechi hii ili kwenda kuitumikia vizuri hii mechi. Tunaamini kabisa kwa bonus hii iliyowekwa na viongozi, basi ushindi inshallah tunaenda kupata.
Hebu tudokeze hapo kwenye bonus, ni kiasi gani kimewekwa mezani?
Of course management imezamiria kuongeza bonus. Kuna mechi iliyopita, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri sana, mechi iliyopita ya hii CRDB tuliibuka na ushindi mkubwa mpaka tukapata fursa hii ya kuja kukutana na Simba, na ushindi ule hujaja hivi hivi. Tunaamini benchi lilifanya kazi yake vizuri ya kuandaa wachezaji kwenda kupambana, na imeonekana wachezaji kweli walienda kupambana, lakini pia na management ilifanya kazi yake, iliwekeza kiasi kikubwa.
Kiasi gani?
Hiyo nasema siri ya kambi, siri ya kambi, management imeweka siri ya kambi hiyo. Tumejiandaa vizuri kwa kifupi. Management pia imedhamiria. Tunajua hii mechi ni ngumu, ni ngumu sana. Of course kila Mtanzania analijua hilo. Kukiangalia kwa level ya hizi timu zote mbili tunajua kabisa B19 ni underdog. Of course kila mtu ana expect B19 inaenda kufungwa, lakini sisi tupo tayari kuishangaza Tanzania.
Mimi ni stick hapo kwenye kiwango ambacho bado umekataa kuniambia ni kiasi gani. Bwana, huwa tunashuhudia mara nyingi sana timu zinapokutana na Simba na Yanga utakuta wanawekewa mezani kuna milioni 100 mkifunga au mkitoa sare mechi hii bwana, kuna milioni 50 iko hapa mezani, kwamba kila mtu anapiga hesabu hapa, mimi mpaka namaliza dakika 90 nina at least milioni 2 mfukoni mwangu, nikifanikiwa tu kuondoka na alama 3 au alama 1 kwa Simba na Yanga. Ndivyo ilivyo kwenu?
Kiukweli huo ndio uhalisia. Ndio uhalisia, lakini mimi nikudokeze tu. Ni milioni, lakini ngapi ni siri ya kambi. Ni milioni.
Ila ni mamilioni.
Hapo mamilioni umeongeza, ni milioni. Ni milioni, lakini ngapi ni siri ya kambi. Of course tunajua na management imeliangalia hili kwa kina sana. Hizi mechi sio za kuziendea kawaida kawaida, na bahati nzuri tunao mifano tosha. Hata hizi timu zetu kubwa ambazo tunaziangalia sana za Simba na Yanga zikiendea mechi kubwa, of course maandalizi yake yanakuwa ya kipekee kidogo. Vivyo na sisi tumeamua tuishi humo. Tumeiandaa kipekee, na ndio maana hata bonus nakwambia management imeliona na imeongeza, naamini wachezaji wanaenda kupambana, tunaenda kupata matokeo.
Hapo kuna vitu viwili wanaenda kuvipambania hapo. Kwanza wanapambania pesa, alafu pili wanaenda kupambania ushindi.
Sahihi kabisa. Lakini la kwanza ni ushindi, kwa sababu tunajua pale wapo kazini, yawezekana hata bonus isipotoka, lakini mechi itakuwa ngumu.
Ndio. Lakini
Lakini tunajua ni jinsi gani tutawa influence wachezaji wapambane zaidi. Na tuliwaambia hii mechi ni ya kutoa nguvu zao zote. Ya kutoa nguvu zao zote, kwa sababu tunataka ukiachana kuiuza timu, lakini pia mchezaji mmoja mmoja anatakiwa ajiuze. Tunaamini hili ndio fursa pekee pia kwa wachezaji kujiuza. Unapopambana na sisi, bahati nzuri B19 tupo vizuri kwenye kutoa fursa kwa wachezaji. Yule mchezaji ambaye anaonekana na timu zinamhitaji, sisi tupo willing kumruhusu na kwenda kujitafutia mali.
Hamfungii milango.
Hatumfungii milango, kwa sababu tunaamini kabisa hizi timu ni madaraja tu, kila mtu ana ndoto zake. Vivyo katika hili pia mchezaji anapambana na ndoto mbili, ndoto za timu lakini ndoto za kwake yeye binafsi. Kwa hiyo wajiandae Simba, wajiandae.
Kwenye moja ya mahojiano yako msemaji, ulifunguka ukasema hawa Simba wanafungika. Kipi kilikupa jeuri ya kusema hivyo?
Sahihi, wanafungika kama nilivyosema mwanzo, tumetoka kuiangalia mechi ya na Yanga, lakini pia mechi zao za nyuma tano tumetoka kuziangalia kwa umakini sana.
Ukiziangalia mechi zile wameshinda mechi 4, wamedraw moja. Tunaamini katika ushindi wao ni kiwango bora ndio kilichowapeleka kupata ushindi katika mechi hizo 4, lakini pia kuna mapungufu. Kuna mapungufu ambayo naamini benchi la ufundi pamoja na kocha wameyaona. Tunasema wanafunguka kwa sababu wanafungika kwa sababu kuna mapungufu tumeyaona. Yale mapungufu sisi kwetu ni faida na tunaenda kuyatumia. Tunaamini inshallah tunaenda kupata ushindi.
Huku kujiamini kwenu sio tu kwa msemaji hivi tunavyokusikia, lakini hata ukitembelea kwenye peji yenu mnatamba sana. Yani kama ni kuwaonyesha nyinyi ni B19 basi mnawaonyesha sana. Hii kwenye graphics huku mnavyo design hivi, hauoni kama kuna namna mnawatia Simba wakiona bwana, mbona kama wanatutambia sana, mbona kama wanajiamini sana?
Narudia tena, nilisema maisha ya B19 ni maisha ya ligi kuu. Huku championship sisi ni kama daraja tu. Tunapita. Lazima tuyaishi maisha ya ligi kuu kwa sababu ndio matamanio yetu na tunajiandaa na maisha hayo. Kwa hiyo tunaamini kabisa tulivyojipanga kuanzia kwenye graphics, kwenye peji yetu, na hata ukiangalia peji yetu inakimbiza sana. Tumejipanga vizuri sana. Tuna watu wenye weledi kwenye kuifanya hiyo kazi, hasa katika ofisi yangu, na watu makini sana ambao wanaijua kuifanya kazi ya media pamoja na communication. Unaona kabisa page inakimbiza, lakini pia ukifuatilia kwa umakini jinsi mpangilio ule ni mzuri sana. Ndio maisha yenyewe ya ligi kuu. Ukiangalia hata peji za wenzetu wakubwa wa Simba na Yanga ni peji ambazo zinaishi yale maisha ya kiprofessional zaidi. Vivyo na sisi tumeona tuwekeze huko kwa sababu mpira ni pesa. Usipojitangaza hizo pesa haziji. Hivyo sisi tumejipanga kujitangaza nje na ndani ya uwanja. Nje kama kwenye peji unavyoona, lakini ndani uwanjani dakika 90 itajitangaza vizuri kabisa.
Ilishawahi kutokea kwa Mashujaa wa Kigoma, lakini Green Warriors pia waliwahi kufanikiwa kuitoa Simba kwenye hatua hii katika mashindano haya ya champion, ya kwenye mashindano ya FA. Mnajiona na nyinyi mkienda kukamilisha historia hii kwa Simba?
Sasa hii tunaenda kujikamilisha kwa sababu ujue timu zetu kubwa zina udhaifu sana. Zina udhaifu kivipi? Inapopangwa na hizi timu za madaraja ya chini, wengine wanakuwa na mentality ya kujua kabisa hizi timu ni dhaifu. Kwa hiyo wanapokuja wanakuja na mentality ya udhaifu bila kuangalia soka lililokuwa wazi. Soka lililokuwa wazi ni soka ambalo lina identify matokeo ya dakika 90. Matokeo ya dakika 90 yanapimwa na kiwango au na mazoezi mliojifunza au na mlivyojipanga nje ya uwanja. Of course kwa mipango yetu sisi ya B19 ya nje ya uwanja ni mizuri sana, na yote ina identify ni jinsi gani tunaenda kushinda hii game. Na hata ulivyoziongelea hizo mechi mfano ya Mashujaa, of course Mashujaa hawakupata tu ushindi kwa kutokea tu. Najua walijipanga vizuri na wakaisoma wapinzani wao wana udhaifu gani. Vivyo hivyo hata sisi tumewasoma Simba vizuri, na kupitia hata mechi hii ya dabi tumeona udhaifu wao, japokuwa wameonyesha kandanda safi na wana mabadiliko makubwa, lakini sisi tumejipanga kwa kuyatumia madhaifu yao na kupata ushindi.
Okay. Sawa. Unavyoenda kukutana na Simba Jumamosi hii, maana tunaizungumza tu, zimebakia siku ngapi? Kama siku 4-5 hivi mpaka kufika siku ya mechi. Tunavyo Simba huyu tunamzungumza ambaye ametoka kucheza dabi, si ndio? Ukiwatazama Simba sasa hivi wana kipengele kipi kigumu ambacho nyinyi mnasema hiki kipengele kwa upande wa Simba kinatuumiza kichwa?
Of course wana kipengele kigumu sana. Kipengele kigumu ninachomaanisha ni maingizo mapya. Maingizo mapya ya Simba yamekuja kufanya mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia winga zao zote mbili zile, lakini eneo lao la nyuma la katikati pale, kuna maingizo mapya ambayo maingizo yamekuja kuonyesha utofauti na ile Simba iliyoanza ligi. Kwa hiyo tunajua tunaenda kukutana na timu ngumu, timu ambayo imejipata, timu ambayo ina mentality ya ushindi, kwa sababu tunapozungumzia hapa wamecheza mechi tano zao za nyuma, katika mechi tano wameshinda tatu, wamedraw mbili. Of course wana mentality za ushindi. Kwa hiyo tunajua tunaenda kukutana na timu ngumu, tunaenda kukutana na timu kubwa ambayo imejipata, ambayo inajitafuta katika hali ile ya Simba ambayo inatambulika. Kwa hiyo na sisi pia tumejipanga. Tumejipanga wasijue wanaenda kukutana na B19 ambayo ni dhaifu. B19 ambayo imejipanga, lakini ina benchi la ufundi zuri, ina wachezaji wazuri pia. Na sisi tuliona tumefanya mabadiliko kutokana na timu yetu jinsi ilivyoanza na sasa ni tofauti. Tulianza chini sana, hatukupata matokeo mfululizo kwa mechi za mwanzo wa ligi, lakini kwa sasa kwenye mechi tano tumeshinda mechi 4.
Tume draw moja. Unaona ni jinsi gani tumejipata na sisi. Kwa hiyo wajue kabisa tunaenda kuwaonyesha mchezo mzuri, na pia tunawaomba tuwajipange, kwa sababu wasipojipanga watakuja kuzalilika zaidi. Sahihi kabisa.
Wachezaji wapo wa kuwadhalilisha wachezaji wa Simba?
Wapo, na wanasema nyumba nzuri ni nyumba unaoitambua, unaoijua kuliko nyumba usioijua. Sasa tunaamini kabisa wao hawatujui, ila sisi tunawajua vizuri sana.
Ila nyinyi mnawajua wao.
Tunawaambia wajipange. Naam.
Sehemu ipi mnaenda kuisumbua zaidi kwenye safu ya kikosi cha Simba?
Sehemu ni kubwa. Kwanza Simba bahati nzuri kwenye mabadiliko yao, lakini wamesahau kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo tunaamini sisi yana udhaifu sana. Of course tunajua nyuma wana maingizo machache ambayo yamekuja kufanya mabadiliko, lakini tunajua kuna maeneo mengine ambayo yana udhaifu kama upande wa kushoto wa Shomari Kapombe. Tunajua lile eneo umri utapimwa sana. Sababu
Kwa mnaenda kupita sana kwa Kapombe.
Tunaenda kupima sana umri kule. Of course wajipange. Hilo nimetoa siri ya kambi ndogo tu, lakini tuna sehemu nyingi ambayo tunaamini kabisa tukienda kuzitumia na wachezaji wetu wakifuata yale maelekezo mazuri ya kocha wetu, basi tunaenda kupata ushindi.
Silaha nyingine walionayo Simba ni mashabiki. B19, mashabiki wapo?
Mashabiki wapo. Mashabiki wapo kama nilivyokuambia mwanzo, hii ni timu ya Dar es Salaam. Lakini hasa hasa ni ya Kigamboni. Kigamboni unajua kile ni kijiji. Sasa hebu chukulia mashabiki wote wa Kigamboni wakajaa pale Isamuhyo, shughuli itakuwaje? Kwa kweli tunawaambia kwenye upande wa mashabiki tumejipanga vizuri. Of course tuna kundi letu la hamasa ambalo linafanya kazi vizuri na sasa hivi lipo kazini kwenye kufanya hamasa kwa Kigamboni kule. Tunaamini kabisa tunachukua kijiji. Na wasipokata tiketi kwa wingi mashabiki wa Simba, ule uwanja unaenda kujazwa na wana Kigamboni.
Okay.
Kabisa kabisa. Naam.
Mashabiki wa mpira wa miguu unawaahidi nini?
Kubwa tunawaahidi ushindi. Tunawaahidi ushindi, lakini ushindi hauwezi ukapatikana bila soka safi. Kwanza soka safi lililotulia, mpira uruki juu. Sisi mpira chini wanasema. Kwanza tutautambaliza mpira, lakini Hata mvua ikinyesha hawana shida, hawana shida wachezaji wetu.
Hata mvua ikinyesha.
Wachezaji wetu bahati nzuri ni wachezaji ambao tuliwaangalia kwa jicho kubwa wakati wanafanya usajili, usajili wao haukuwa wa kawaida tu. Kwa hiyo tunaamini kwa soka watakaoenda kulionyesha, na ushindi utapatikana. Wana Kigamboni wasijali kabisa, waje na mioyo safi wakijua kabisa wanaibuka na ushindi.
Mwambie kitu Ahmed Ally.
Ahmed yule mshikaji wangu sana. Ajipange. Ajipange, ajipange kote kote, na tabia yake ya kukimbia media mechi.
Anajiita nyapara sasa hivi.
Sasa huo unyapala afanye kwa majirani zao, lakini huku kwetu sisi hatuna unyapala. Yule mbuzi unaomuona kwenye logo, mbuzi ana hatari yule. Mbuzi ana hatari sana. Ndugu yangu ajipange. Ushawahi kumuona Simba analiwa na mbuzi?
Hapana.
Basi kaa tayari Jumamosi tarehe 7 karibu pale pale.
Tumezoea Simba ndo anakula mbuzi bwana.
Sasa hiyo mabadiliko na yanafanyika katika maajabu kuu ya dunia, hilo litatokea. Ndio maana nikasema Afrika na Tanzania wanaenda kushangaa.
Okay.
Naam.
Kila la heri.
Asante sana.